Jumanne ya tarehe 21 mwezi wa 8 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko na habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamhuri likipambwa na habari kubwa inayosema viwanja ligi kuu aibu. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba watuma salamu ligi kuu. Habari nyingine katika gazeti inasema Hussein Jumbe mzee wa kuchechemea. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamhuri. Na habari na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Manji arejesha furaha Yanga, Manji arejesha furaha Jangwani. Na habari nyingine nasema Kichuya aibua mazito Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamhuri. Makambo azidi kuipa Yanga ujiko. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Samatta aonyesha maajabu Ubelgiji. Habari kamili katika ukurasa wa 20, atupia magoli mawili, aibuka mchezaji bora ndani ya mchezo huo ambayo ameendelea kuwa anatupia mara kwa mara, na juzi aliweza kutupia goli moja tena jingine, hivyo amekuwa ni mshambuliaji wa kutegemewa sana ndani ya klabu hiyo ya KRC Genk ya huko nchini Ubelgiji. Hili gazeti la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti katika upande wa burudani nasema Nay asema, Nay wa Mitego asema sijafilisiwa na benki. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti jingine ni gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema Akilimali asema Manji ruksa Yanga. Ni mzee Akilimali akionyesha kumkubali Manji. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mamelodi yamnyakua mshambuliaji wa Singida United. Huyo ni Habibu Haji Kiyombo aliyetokea katika timu ya Mbao FC akatimkia kunako timu ya Singida United, lakini sasa ameweza kuchukuliwa na timu ya Mamelodi Sundowns ya huko Afrika ya Kusini. Habari nyingine katika gazeti nasema Coastal Union wapigwa mkwara, hakuna kushuka daraja. Hili gazeti la Tanzanite. Na gazeti jingine gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Makambo awapa neno tamu Yanga. Zahera asema upepo mwanana wa ligi kuu sasa. Basi kumalizia habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kufahamu kwa undani kabisa. Simba wasema hatuna pressure ligi kuu. Na habari nyingine nasema Hazard asema siondoki Chelsea. Leo gazeti Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Kambi Moro Manji viliipa mzuka Yanga. Kambi Moro Manji viliipa mzuka Yanga, ndiyo maana wakaweza kuwatandika Waarabu magoli 2-1 katika uwanja wa nyumbani. Habari nyingine nasema Serengeti Boys kulinda heshima dhidi ya Rwanda leo. Na gazeti jingine gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yafunguka kiwango Yanga. Simba yafunguka kiwango Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makambo Kaseke wapigiwa saluti. Messi achinjwa rasmi, Messi achinjwa Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 31 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga asema tunaanza upya. Haya bwana. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makambo kazi kazi tu. Na Serengeti Boys wasema waleteni hao Rwanda. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti katika upande wa burudani nasema mashabiki wampa stress Mwasiti. Na gazeti jingine gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa nasema Makambo alivyomfuta rasmi ngoma Yanga. Makambo alivyomfuta rasmi ngoma Yanga ni baada ya kuonyesha kiwango kizuri kabisa cha ushambuliaji. Katika upande wa burudani, Stina waachia video ya wale wale, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine ni gazeti Bingwa, hii gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo linapambwa na habari kubwa inayosema Makambo atikisa Simba. Makambo atikisa Simba. Vigunge wa Msimbazi, mashabiki wakesha wakimjadili, wajiuliza iwapo watamudu kumdhibiti Septemba 30. Na habari nyingine nasema mashabiki waanza nyodo. Manji aacha fumbo Yanga. Chama safi Simba. Na habari nyingine nasema ajibu azaliwa upya, Zahera anena. Chama safi Simba, ina maana ITC yake itakuwa tayari imekwisha kutua, hivyo Simba wana uwezo tu kumtumia kama kawaida.
Habari kubwa kabisa nasema Makambo aitikisa Simba, vingunge wa Msimbazi, mashabiki wakesha wakimjadili, wajiulize iwapo watamudu kumdhibiti Septemba 30. Hiyo ndio habari kubwa ndani ya gazeti hili la Bingwa leo Jumanne tarehe 21 mwezi wa 8 2018. Na habari nyingine nasema Chelsea yampa raha Sarri, atangaza kuachana na Fegi. Na habari nyingine katika gazeti hili katika ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa nasema Aguero amkosha Guardiola. Na habari nyingine nasema msaidieni Neville ajitosa kumuokoa Mourinho. Msaidieni huyu Neville ajitosa kumuokoa Mourinho. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Chelsea yampa raha Sarri, atangaza kuachana na Fegi. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kumekucha, Makambo amtisha Kagere, Zahera atoa onyo Simba wako kamili. Moto wa Yanga wala haupoi. Na habari nyingine katika gazeti nasema wanashika kibarua cha Mourinho. Kina nani hao? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani vizuri. Na habari nyingine nasema Prime Ngoma waipasua Azam kisa Jangwani. Mjue Makambo kwa undani katika mahojiano maalum. Mahojiano maalum yako ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema Manji ndio karudi mjue. Na ratiba ligi kuu kesho, Simba na Prisons saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema waache wapigwe. Waache wapigwe. Boss Man City afunguka kitu kuhusu Man United na Liverpool. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa majuu, habari kamili katika ukurasa wa 11. Chelsea Man United vitani kusaka saini ya Ramsey. Basi gazeti hili la Mwanaspoti ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 21